Akili tuwashutumu hawa. Jamani, bilioni 748 ni nyingi nyie, na huyo ni mtu mmoja tu, yani hiyo ni sehemu moja tu ya watu waliopiga hela. Lile limlolongo ni kwaga nalitaja hapa karibu sio hey, yani tunaipigwa pesa kweli kweli. Alafu na aka karuga kahati chafu, aka karuga aka kametengenezwa kwa urembo kweli kweli, eti halmashauri ya Kahama hati chafu. Na nyie mnakubali neno hati chafu. Hati chafu ni hela, hati chafu ni pesa imepigwa. Wanatumia lugha laini kuwalainisha Watanzania. Mkisikia neno hati chafu, bilioni zimekwenda pale. Fuatilieni hilo neno hati chafu, ni mabilioni. Hiyo ni lugha tu waliamua sasa kukoleza ili wananchi msiwe na hasira. Mkimsikiliza mkaguzi wa serikali anaposema sijui wilaya halmashauri ya nani hati chafu, halmashauri hati chafu, hati chafu ni pesa. Mnaona? Lakini nyewe Watanzania
Endeleeni kutuma michango jamani, tunamchangia nani? Tunamchangia Paulina. Endeleeni kutuma michango kwenye hii namba hapo. Mpaka sasa tumeshafika milioni 3 na some change.
si unaona bana, watu wanataka upande wa haki. Lakini hapa leo hata Makonda akidondoka hapa mnadhani mtachanga? Hamchangi, kwa sababu huyu ni mtu ana roho mbaya. Lakini huyu dada tunamchangia. Huyu dada amepalangana sana kwenye Moi 29. Kafungua live sana, alikuwa haogopi. Mimi mara ya mwisho kumjua huyu nilikuwa najua yuko Europe, mpaka siku moja nikamfuata inbox, mbona unajiamini sana unakaa Ulaya? Nilimuuliza mimi huyu Afrikana, nilikuwa napanda sana live yake. Hebu angalia binti, afu ni mrembo sasa, ni mzuri kweli kweli, lakini anajitoa mwanga kupalangania nchi yake. Na mengine mmesikia nimesema mzuri, anaweza kaanza kufikiria vingine. Ni mzuri kweli, kwani si mmemuona?
Pisi pisi kweli au sio?
Alingi. Alingi, lakini mnamuona anapopalangana. Lakini yale manunga embe mimi sijui nini nini yanaongea upumbavu pumbavu na kuripoti live. Ni kuripoti live tu yamebaki. Angalia warembo wanaojiamini. Ndio tunavyotaka warembo wa namna hiyo. Au huyu hapa dada Tanzanite. Ukienda kwenye page ni mrembo mzuri, lakini anaamua upande wa haki.
Afu wala hata wajisifii.
Lakini wale mabumunda hawajisifii. Ndicho tunachotaka.
Sukuma wewe Msukuma sema vizuri.
Watu
Wewe Msukuma sema vizuri.
Tramu, hebu ongea na wewe nikuachie kidogo.
Kaka Sama, acha kutoka nje ya mada.
Ah.
Sitoki nje ya mada, nimo mle mle.
Si anawapa maua yao, anatoa maua yao.
Nimo mle mle. Sasa kwa nimo mle mle tu. Kwani wakina Maria Sarungi hata wenyewe si ni warembo tu? Nimo mle mle. Napiga mle mle. Sasa we kama wale wakina wanatusaidia nini wakina Kajala au sijui wakina Wema Sepetu sijui wakina Irene Uwoya, wana msaada gani kwenye nchi?
Guys, naombeni tumeni michango, tumeni michango, tumeni michango, tumeni michango.
Lakini mmekaa kwenda kwenye mapeji yao, wana msaada gani? Kwani wewe Tanzanite hao wakina Wema Sepetu wanakufikia? Si wameshachoka? Lakini bado mnaenda. Mimi nimeanza kuwaangalia wale kama Irene Uwoya wale, nimeanza kuangalia Wema Sepetu 2006 anachukuliwa sijui Miss. Binti yangu mimi yule wa kwanza bado kadogo kabisa. Na hao kina Irene Uwoya, lakini eti saizi wanalingana umri.
Eti
Wanalingana umri.
wengine imebidi wakaitwa waende wakamwangalia Tanzanite. Kwani Tanzanite ameposti nani video?
Tanzania sisi ana video. Wanaenda kumwangalia? Wa mtu mambea. Tanzania sisi nimekuletea balaa. Nimekuletea balaa dadangu. Sorry. Sorry. Wako wengi wapiga nondo tu warembo. Hata kale kabinti kale siku hizi maskini kako wapi sikaoni. Kalema. Kika napiga nondo. Ni warembo.
Aje aliposti akiwa anacheza Insta.
Hivi mmemtafuta kweli Rehema? Maana hajaonekana muda mrefu. Juzi nilikuwa naangalia posti zake mwisho Machi.
Hajaonekana muda mrefu, hata posti zake sizioni. Na mimi ngoja ije
Wewe kaka Sema ndio ukishasifia watu wanapotea, shauri yako ni teko.
ninayo namba yake ya WhatsApp. Ngoja ije nimtafute. Nani Rehema? Ninayo WhatsApp yake.
Ase mtafute ndugu yangu. Mtafute.
Yuko Marekani yule, lakini ngoja nitamtafuta.
Yaani ukishahisi kwamba mtu fulani umemiss tu, yani mtafute, unamuulizia tu.
Naishi Marekani.
Jamani tunamchangia Afrikana.
Nitamtafuta.
Mchango wote tumeni hapo kwenye namba hii hapa. Namba hiyo ni ya kwangu mimi. Tumeni, naona mmepoa sana. Sioni miamala ikiingia. Sioni miamala ikiingia. Msinichanganye, tumeni hela hapo.
Trump naona mmetengeneza kijora cha Tanganyika eti. Kizuri. Safi. Saizi tuipigie debe Tanganyika kwa kweli. Irudi. Tuipigie debe. Na hiyo Rehema amehamia Instagram eti. Okay. Lakini huwa namuona na TikTok ametoka.
No, huyo nafikiri ni kama aliuliza, ni kama ameuliza.
Tamcheki.
Jamani, tunamchangia Paulina, tafadhalini sana. Tunamchangia Paulina, namba ni hii hapo juu. Tumeni michango yenu, tunapokea mpaka 200. Hata salamu ukituma kwenye namba tunapokea pia. Alisema tunapokea mpaka salamu.
Labda wengine wanaweza wakiona wakisikia Paulina wanakuwa waelewi. Afrikana nadhani mnamkumbuka kipindi kile cha nondo nondo za Moi 29.
Afrikana ya.
Unajua huu umoja wa hivi tunaofanya unaleta matumaini, hata watu wanakuwa na moyo. Watu wanakuwa wana moyo. Kwa sababu watu wengine walikuwa wanakuja kwenye hizi harakati wakija ili waje watoboe.
Ya.
Ndio maana unaona wamekimbia kwa sababu hawajatoboa. Ni ujinga. Sisi hapa tunapoongea hivi tunatengeneza future ya watoto wao au wenyewe, kwa sababu wengine sisi tumeshakuwa wazee. Nyie ambao mna miaka 30 30 sasa hizi ndio mnatakiwa muweke nguvu kwenye haya mapambano ili mnanyie mje mgawane hiyo hela ya huko mbeleni. Sasa hivi hii nchi yetu ya Tanzania wanafaidika watu hawazidi 300. Hawazidi 300 katika watu milioni 70. Wanaofaidika ni watu 300. Sasa fikiria kama watu wanne wamegawana bilioni 151. Wewe fikiria bilioni 51 si ni bajeti kabisa ile?
Kabisa.
Eh? Tumekaa tu hata hatushtuki. Sasa hebu fikiria wale ile kampuni si ya nini ile iliyopiga hasara bilioni 748, ni watu wangapi wameigawana hiyo hela? Hawazidi hata 10. Hawazidi 10. Yaani nchi imekuwa ya kujinyakulia minyama tu unakimbia. Alafu eti sisi wananchi tunaoongea tunazimishwa tufe. Yaani nchi eti yenyewe ni kutuua, kutuua, kutuua tu. Hivi mimi hamna kitu kinanikera kama eti wao wameshaona kukimbilia kuua ni adhabu moja kali sana. Hawajui kama kuna siku watatoka madarakani watauawa na wenyewe. Watu wana hasira. Hivi vitu vinakuwaga vinapokezana tu. Vinapokezana tu. Huyu anasema kaka Sama kamtoa Tanzanite. Ah, pa. Labda mmeenda kumshambulia huko maneno maneno. Lakini sidhani yupo.
No, atakuwa ameshuka tu.
Huyu hapo chini.
Atakuwa ameshuka. Atakuwa ameshuka.
Kwa hiyo wenyewe wa Tanzania nadhani mnanielewa. Hawa watu wanajinyakulia pesa ni watu wachache sana. Hawafiki hata 300. Tupigeni kelele sana mpaka watu waje iwekwe katiba mpya. Ikiwekwa katiba mpya tutapata mambo mengi mazuri. Tutakuwa na kila kitu unachokitaka wewe. Mahakama itajitegemea, umedhulumiwa utapata haki yako. Bunge linaweza likamwajibisha rais. Leo angalieni bunge la sasa hivi linaongelea hadi nyeti, kukimbizwa nyeti. Bunge gani hilo linaongelea eti mtu kukimbiza nyeti? Kulikuwa kuna haja gani kupeleka bungeni upuuzi kama huo? Leo yule mbunge wa ATC anaelezea kuhusu utekaji, spika anamzimia mic, na Watanzania hatuchukui action yoyote. Kuna uhalali gani wa kumzimia mtu mic wakati anaongea vitu vya msingi ambavyo vinaliua taifa? Utekaji ndio unaliua taifa. Utekaji ndio umefanya tuwe na hasira. Leo linajadiliwa bungeni, anazimiwa spika. Kwa hiyo moja kwa moja wauaji akiwemo spika ndio mwanzilishi wa mauaji.
Anatakiwa awajibike, ndio mwanzilishi wa mauaji. Na alichotufanyia Tulia, alitufanyia hivyo hivyo. Tulia alivyohojiwa kuhusu utekaji alijibu nini? Mnakumbuka kipindi anahojiwa na mwandishi, alidai hawa wanajiteka, na nimesikia bungeni waziri wa mambo ya ndani anasema eti wanajiteka. Polepole ajiteke. Hawa watu jamani, tuliwatoa madarakani.
Yaani yule mama ni taira sana yule.
Hawa watu wakitoka madarakani wafungwe, wafungwe. Sisi hatutaki kuwaua, wafungwe. Wao adhabu wanaotupatia ni kifo, lakini sisi hatutaki. Sisi tutawafunga jela. Upepo unanukia, upepo unanukia. Zahama linalokuja ni kubwa sana. Wakatae wasikatae, safari hii watu wakiingia barabarani kama walivyoingia mwezi 29, hiyo ni agieni mwalimu. Hawana mamlaka tena ya kuua vile kama Ngegere.
Hawatakaa waamini. Yaani hawatakaa waamini. Hawatakaa waamini.
Hawataua kama walivyoua ile. Mimi nawahakikishieni Watanzania, hawatasubutu. Hawatasubutu kuua kama walivyotuua vile, hawatasubutu kabisa, kwa sababu dunia imesha monitor, dunia imeshajua hawa watu hawafai, hawatarudia lile kosa. Kwanza linawapelekesha kweli kweli, msione hivyo, linawaumiza kweli kweli. Wanajua kabisa hivi uzee wetu unakuwaje. Mmesikia hotuba ya Kitima, kesi ya namna hii ina uwezo kukaa mpaka miaka 60. Kesi ya namna hii ya kuwaua watu wakati katiba hairuhusu ina uwezo wa kukaa karibu miaka 60. Kwa hiyo wanajua kabisa siku hao watu wakitoka madarakani tumekwisha. Hilo ndio wanaloogopa. Walikuwa wanatakiwa wawe wapole. Hawa walikuwa wanatakiwa wakiri na wakikiri mara moja wawape watu katiba. Hiyo ndio inaweza ikawa pona yao. Wakiri kosa na wawape watu katiba. Na kuna siku nimekuta live moja inaongea eti kwamba eti hata chama kikiingia kingine eti hawawezi kukamatwa tena kwa sababu katiba ya nchi ni, nikasema wajinga nyie, tusiwakamate. Aliyetoa kauli ya kuua ni nani? Kwanza mimi niwaambie, chama hiki kikitoka madarakani ikaletwa ile inaitwa sijui Scotland FBI, ile miaskari yote iliyoua yote inakamatwa yote. Wale jamaa bana, nendeni mkaangalie kwenye Discovery, mwe mnaenda, nendeni mkaangalie Discovery. Kuna matukio miaka 30 iliyopita, lakini wanamkamata mtu. Wale ile sijui ni akili ya namna gani tena, wanatumia njia ya kuchora kwa kalamu. Anapelekwa tu kwenye tukio, anaambiwa hii sehemu, anachora chora tu na kalamu pa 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 pa. Baba, askari wote walioshiriki pale mnawaona hao mikononi na pingu wamepewa. Ndio kinachowafanya CCM kuogopa kuleta wale watu. Hawawezi kukamata wale watu.
Jamani, wakati mnaendelea kusikiliza, naombeni tumeni michango yenu, tunamchangia mpambanaji nani Afrikana. Tumeni michango yenu kwenye namba hii hapo tafadhalini. Watu wote tumeni michango yenu kwenye hii namba.
Wewe kama kwanza nishukuru sana kaka Nuruvazi.
Nikuachie story.
Wewe ndiye kakangu. Kwanza mzee, kwanza Sama nakuona cha kwanza unajua kuna muda mimi nacheka tu wewe Sama unajua ni comedian kabisa Sama. Wewe unafaa kuingiza hela kabisa Sama, unajua hivyo? Kwanza kaka Nuruvazi nikushukuru sana kwa kukubali kumjenga dada yetu Afrikana. Kwa kweli dada yetu amepitia mengi, yaani alipoelezea ushuhuda wake.
Kuna live jamani, ngoja kwanza Trump. Kuna watu nisikilizeni. Kama kuna live wanazungumzia kuhusu sisi, msituambie. Sio, unanisikia? Wacheni wazungumze kwa sababu hawana topic ya kuzungumza. Acheni wazungumze, sisi tuko busy na nchi. Sio, mnanisikia? Nyinyi kwanza mnaenda kufanya nini huko? Tulieni. Relax. Endelea nani Trump. Tuko huko sasa. Sasa watakosa topic ya kuongelea, wacheni wazungumze kwa sababu topic ni sisi hapa ambao tunapenda haki.
Jamani,
Mnataka wazungumzie nini? Acheni hao vikojozi waendelee kuongea. Wacheni.
Mapua, watekaji wakubwa Mapua. Remmy Ongala, kina Remmy Ongala. Kwanza
Aisha, asante.
nishukuru.
Aisha, tuma mchango wako hapa. Aisha.
Tuma mchango, Aisha nimekuona. Tuma mchango wako kwenye hii namba hapo. Tuma 500,000. Huyo ni sister yangu, naweza na mmudu. Endelea ndugu yangu.
Kangu mkubwa. Kwanza nishukuru sana kaka Nuruvaz kwa kukubali wito na kwa ajili ya kusupport dada yetu Afrikana. Kwa kweli ule dada anahitaji mchango kabisa. Alielezea mateso aliyopitia ikiwa ametekwa na polisi. Kwa kweli kama ungekuwepo kakaangu ungelia. Kama amekuelezea aliumizwa sana. Na lengo kubwa walikuwa na mhoji kuhusu TFF. Lakini nashukuru sana dada yetu alikana, hajui mambo na TFF. Na sababu kubwa ilikuwa ni kutafuta sisi, hata mimi natafuta kaka Nuruvaz. Sasa kakaangu, nachoshukuru Mungu, umoja uwepo. Amezungumza umoja uwepo. Yaani umoja uwepo kwa sababu leo hii mimi natafakari tusipokuwa na umoja hivi itokea sasa kama mimi nimetekwa, hamtapaza sauti, ama itokea Mkomba ama na fulani ametekwa, hakutatokea sauti kwamba free fulani, tutapaza sauti. Sasa kama tunaweza paza sauti kwa ajili ya Afrikana, ina maana tunafaa tuungane wote, tunahitajiana, tunatafuta adui yetu ni CCM. Kwa hiyo mimi kakaangu Nuruvaz, nilikuwa na ombi moja tu nikuombe kaka, tusikate tamaa. Au dada zetu waunganishe, alafu ama maandamano ya Sabasaba tu ya support. Hata kama ni yes, hata sipofanikisha lakini tu ya support hii Sabasaba ifanyike. Wao pia wakihitaji pia nane nane, hata kama nane nane. Mwisho wa siku tunapea serikali pressure. Mwisho wa siku hii pressure tunaipa serikali wasipumzike. Samia asipumzike, Mwigulu Nchemba asipumzike. Wanapumzikaje? Tukifika 2027 sio maandamano ya 2027, tu tunaweka joto hapa katikati, kuwa na joto kubwa kakangu. Yaani tusapotiane, yani wakihitaji maandamano yao tutaunga mkono, lakini sasa hivi kaka Sama, kakaangu Nuruvaz, kaka Sama, haya Sabasaba dada zetu wamesupport, tuyaunge mkono. Kwa nini na pia ikifika siku ya dada yetu Mange Kimambi tuunge mkono, kwa sababu lengo letu kubwa ni moja. Inawezekana tunatofautiana itikadi, maneno, lakini inapofika kwenye swala la taifa tuwe pamoja, tuwe na lengo moja, tusitengane, kwa sababu tunapotengana tunavunja. Mimi nilikuwa na ombi moja kaka Nuruvaz, uposti, upaze sauti kaka yetu Mo 29 kaka Sama, natambua umuhimu wako kamanda, natambua umuhimu wako, naheshimu umuhimu wako kaka kamanda. Naomba kaka Sama, hii issue ipazie sauti, wakihitaji pale tuwepo. Mimi nangu tu nilikuwa naomba nichangie kaka Nuruvaz, kama nimekosea pia naomba msamaha, lakini ndio machache yangu kaka Nuruvaz. Yaani tuungane pamoja, tupaze sauti. Asante sana.
Shukran sana Trump. Na wazee, hivi unajua muda sio mrefu tunafika milioni 4. Muda sio mrefu tunafika milioni 4. Soon tunafika milioni 4. Na Mungu ni mwaminifu. Watu mbona wamenipisha.
Inshallah.
Nani Aisha?
Yeah.
Hela yako bado haijafika, ikifika nitaithibitisha.
No, usiongee kitu yoyote. Nilikuwa nataka tu nipande, nimesikia raha kusikia Watanzania wenzangu vile tunavyoongea, tunavyopambania nchi. Mimi sio mtu wa, sina chama yoyote wala sijai chukua kadi yoyote ya Tanzania na hata sijui kura inapigwaje. Unajua, mimi nimetoka Tanzania nikiwa kidogo under age, nimeishi Kenya, so sikuwa najua hata yani mambo ya politics yanaendaje, but toka nimekuja huku Ujerumani ndo nikaanza kufuatilia mambo ya vile CCM walikuwa wanavyofanya, juu wazazi wangu wote walikuwa CCM, unajua. So tumekulia tunajua CCM CCM, but baadaye nikaja kuona kwamba hii chama sio chama ambaye ni chama poa, nikajitoa polepole, na vile navyosema sijawahi piga kura hata siku moja, wala hata sijui kadi ya kura inafananaje. But saa hii acha tu niseme tu wazi, sina chama na wala sina kadi yoyote ya chama, but what I want to say that mi nataka tu nikuwe Chadema, yani niko Chadema, lakini nataka sasa nijiunge rasmi na chama cha Chadema kwa sababu mi saa ni Mjerumani sawa, sasa sio Mtanzania tena, lakini mi nataka ni support Chadema na pia kikubwa nataka ni support sana Watanzania ambao wanapigania haki, yani sio Chadema peke yake, Watanzania ambao wanapigania haki Kwamba yani nchi yetu ikae sawa. Mimi sasa hivi sawa, najua mimi siko huko Tanzania but familia yangu bado iko Tanzania na napenda sana kusupport Watanzania wenzangu. Kikubwa tusimame na haki, sawa. Kwa hiyo kile chochote ambacho naweza kuchangia ama nachoweza yeah, anything kikubwa tu yani tufanye kwamba nchi yetu tuwe na amani na tupate viongozi bora.
Yeah.
Yeah, lakini mimi sina chama, ila vile nimesema sikuwa na chama, lakini sasa nataka nijiunge rasmi Chadema. Najua brother Nuru pia wewe hauna chama, lakini pia una support ile chama ambayo unajua kwamba kiko sawa, si ndio? Yeah, same same like me. Kwa hiyo tuko pamoja. Mi kidogo niko machachari, siposti mambo ya vitu vitu, lakini mambo ya chama, lakini tuko pamoja. Yeah?
Sawa sawa.
Yeah.
Ukitaka kadi ongea na Sama tu hapa, anaweza kukuconnect na mambo ya kadi za watu hao wapambanaji kutoka Chadema sasa.
Yeah, asante brother yangu mmoja, familia yangu wote wako CCM, lakini niko na brother yangu mmoja, yeye pia sasa nimemleta ako German, yeye ako na kadi ya Chadema, yeye pia ni mwenyekiti, sio mwenyekiti, sorry. Yeye pia amejiunga na Chadema na pia ako na kadi ya Chadema. Mimi sikuwa na kadi yoyote, lakini sasa hivi nataka pia nijiunge rasmi na Chadema, hata kama siwezi kupiga kura, lakini pia nakuwa najua na support na support chama ambacho najua kwamba kinasaidia nchi yetu. Unajua mimi Mtanzania, Mtanzania wa
Yaani unasikia Aisha, iko hivi, kuweka clear kwa watu ambao mnanisikiliza hapa, nisikilizeni. Unaweza usiwe na chama, lakini kwa chama ambacho mpaka sasa hivi kimeonyesha mwanga wa kuwapigania Watanzania ambao hawajaingia kwenye mkumbo watu wa kununuliwa, ni nani zaidi ya Chadema?
Hakuna.
Chadema, Tundu Lissu yuko kwenye keji sasa hivi. Chadema ndo sasa hivi ndo jiwe la mwisho la Watanzania, sio? Unanielewa? Ndo watu ambao wamefanya siasa, watu wakaipenda Tanzania. Kwa hiyo ni watu wa kuwasapoti, unanielewa? Ni watu ambao hawana ruzuku, wanataka msaada mkubwa kwa wananchi.
Yeah.
Mimi nawashauri Chadema, kipindi hicho ndio kipindi cha kukusanya wanachama wapya wengi, unanielewa?
Yeah, ni kweli. Alafu unajua kitu kingine pia mi nasikia niko so proud na Tundu Lissu juu mimi by the way mimi sawa niko German, lakini Tundu Lissu unajua ametoka Singida, Ikungi, alitoka Ikungi. Ikungi iko belongs to Singida, you know? Kwa hiyo mimi nyumbani kwetu ni Singida.
Ah, unatuletea ukabila sasa.
Ah, sio kabila, lakini sio kabila. Ngoja niwaambie. By the way, mimi ni Mngoni.
Kaka Nuvas, wewe Mnyaturu?
Mimi Mngoni, alafu mimi baba yangu ni Mngoni, mama yangu ni Mnyaturu, lakini sio Mnyaturu kabisa, juu Mnyaturu ambaye pia ako na kabila ingine.
Ah,
Lakini sasa watu wengi wanasema kwamba Wanyaturu wa shamba, si watu wa Singida wa shamba, lakini hiyo sio hivyo.
Nimepokea 100,000 nimepokea, naomba nitangaze maokoto.
Kwa hiyo
Nimepokea 159,188. Wale ambao mko upande wa pili mnatujadili, tumepokea na tunaelekea milioni 4 muda sio mrefu. Endeleeni kukamua mapua na maupele kwenye pua zenu wakati tunaendelea mbele. This is haki
Remi
Wanaitwa mapua
na haki
Ongara
kuziba,
itashinda.
anaitwa kaka
wanaitwa mapua
Kifo au
Sama, kaka
kuziba.
Tanzania tutashinda.
Nuvas anaitwa Remmy Ongala, anaitwa Remmy Ongala, Remmy Ongala.
Nchi yetu au kifo tutashinda. Nisikilizeni upande wa pili, mnajua mmeweka simu mnatusikiliza. Okay, niwape straight, tunakaribia milioni 4 sasa hivi. Mnaweza mkaja mkachangia pia, maana tunajua mnatamani sana. Hii neema ambayo iko hapa ni kubwa sana, wapuuzi. You are bitches na we don't care about you. We are forward moving. Hallelujah. Ehe.
Wanatamani wakazibue mapua. Ingekuwa ya kwao hiyo hela wakazibue mapua.
Akari, tulia, tulia kwanza. We tulia, kuna sometimes natakiwa tu aggressive kidogo, sijui unanielewa. Kuna muda fulani natakiwa kuwa aggressive kidogo tu kuwaonyesha kwamba sio kwamba si ni wapole kiasi hicho. Ngoja nikwambie, tunaweza tukawa wapole kwa ajili ya I mean, sio kana kwamba upole wetu sio kana kwamba sisi sio wakali, sio kweli. Sio, unanisikia? Kuwa mpole sio kwamba unaweza sio kwamba sio mkali. We can react, sema tu ni heshima ambayo tumetairiwa mioyo. Umenielewa? Umenielewa? Mioyo yetu imetairiwa, and if you touch us you die by correction. You understand?
Yaani ukitugusa sisi ni kama umegusa jicho la Mungu, na ili uweze kusahihishwa unakufa kwanza, ili iwe ni correction kwa wengine. Sijui unanielewa, najua mtachukia, lakini ndio hivyo, tafanyaje? Tafanyaje sasa? Tafanyaje? Hapo moyoni wanatukana sana, lakini msijali. This is what we are doing right now, na Kiingereza yangu ya Kisukuma. You touch me by mistake, you die by correction. Hallelujah. Tuendeleeni wazee. Mimi najuaga kukera saa ingine mjuaji.
Kaka Nuru, tunashikwa mabega tusiokuwa na hatia, halafu mapua kuziba wanaacha. Kweli huo ni unyanyasaji.
PFD, I see you my brother from another mother. Popote utakapokuona lazima ni appreciate. If you touch us, you die by correction. You touch the anointed one, you die by correction. Hallelujah. Assalamu alaikum. Twende zetu. Nani Aisha ulikuwa unaongea, malizia dakika moja.
Yeah, sorry, thank you. Yeah, nilikuwa nasema hivi kwa sababu najua kwa Singida ama kwa sababu Singida Ikungi pia ime belongs Singida. So ilikuwa inaniuma roho kwa sababu nimejua huyu jamaa kweli, yani vile alivyo, alafu ako very correct. Kwa nini simsapoti? Alafu nikiangalia pia kazi zake na vile anavyopambana, anapambania Tanzania, sio kwamba anapambania Singida ama sijui Ikungi ama wapi, hapana. So nikakaa nilimfuatilia, mimi sikuwa nafuatiliaga siasa, nilimfuatilia sana Tundu Lissu, nikaja kuona hapana, sina chama lakini acha nipambane na yeye. Na pia nikaangalia pia watu wanaomfuata pia ni watu ambao wanajielewa, unajua. Kwa hiyo mimi sasa nataka tu kuwa Chadema rasmi, hiyo nasema kabisa, na sio Chadema peke yake, pia nataka nikomboe nchi yangu, hata kama mimi siko Tanzania, lakini nataka pia nikomboe nchi yangu. So tafadhali, kwa wale ambao mnijui, so lazima mnijue, lakini tu mjue kabisa kwamba kuna watu ambao pia wanaishi nje ambao pia wanasupport Tanzania na pia wanataka kusaidia Tanzania.
Safi.
Yeah? Yeah, thank you.
Safi, safi. Nashukuru sana.
Singida imetupatia shujaa na imetupatia kiazi lile linalojiita liwaziri mkuu ambalo ni Charlie Chaplin, lile lililonyoa kama Charlie Chaplin. Charlie Chaplin Junior anajifanya Nyerere Junior, anaacha kamustachi ka Nyerere, kumbe ni Charlie Chaplin.
Ni Jele Jamzini Junior.
Kwa hiyo Singida imetupatia shujaa na imetupatia kiazi. Likiazi ni limwiguu.
Lile Mwigulu ni zinzi kweli kweli, lile Mwigulu Nchemba ni zinzi.
Eti Charlie Chaplin Junior. Lakini mbona Junior? Charlie Chaplin Junior. So guys, tuendelee kutuma michango hapo juu. Naomba tuendelee kuchangamka tu. Tuikaribie milioni 4. Tumeambiwa tunataka kuchangia mpaka Ijumaa. Hawa ni sauti ya Watanzania, mseme tuendelee kuchangia mpaka Ijumaa. Kwa hiyo tumeni michango yenu tafadhali.
Nuru pamoja hapo niwasalimie wanaharakati bwana.
Karibu, karibu.
Habari zenu bwana wanaharakati, tuendelee na kuipromoti hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 hiyo, tutokeni kwa wingi tukachukue ushindi. Hawa watu ni wameisha kabisa. Na salimia kwa msemo wa Profesa Gwajima hapo, mchawi kama ni Boke fyeka, mchawi kama ni Suleimani fyeka, mchawi kama ni Wanu fyeka, mchawi kama ni Bibi Titi fyeka.
Ruge, I see you. Achana nao hao. Nani? Nani? Achana nao, usiwape tagi, achana nao.
Usitaje hayo makonokono hapa kaka, usitaje hayo makonokono hayo, usitaje majina yao hayo, mapua kuziba wote au usiwataje.
Achana nao hao. Achana nao hao Mr. Achana nao. Nawaambieni hivi, haki huwaga inajitetea yenyewe. Sema kuna muda fulani nitakuwa kama tuwaamshe fulani wajue kabisa kwamba sisi sio wanyonge, sio, unanielewa? Unajua ubaya wa Watanzania wengi, na ndio kitu ambacho CCM mpaka leo wanatu translate hivyo wakidhani Watanzania ni waoga. Watanzania sio waoga. Wewe Watanzania mkopo waoga wasingetoka Oktoba 29. Sio, unanisikia? Nisikilize, yani ni kwamba wametuliza manyanga chini kwanza kidogo, lakini maandamano yanayokuja hakuna atakayeweza kuzuia. Hamtaweza kuresist. Nyie tulieni, tulieni, doze, nyie tulieni.